Haleluya, haleluya, haleluya. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Mpendwa wangu, ni asubuhi nyingine tena ambayo Bwana ametupa. Imempendeza Mungu tuwe na mkate wa asubuhi siku ya leo. Ni mimi mchungaji Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika mkate wa asubuhi, na tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru mno kwa ajili ya wema na fadhili zako ambazo ni za milele. Sante kutulinda, kututetea na kutupa siku nyingine tena hii ya leo, siku njema ya Jumamosi. Bwana ubarikiwe, Bwana utukuzwe kwa wema na fadhili zako. Sante kwa kila mmoja ambaye atasikia sauti hii, na kwa sauti hii e Bwana ukahuishe nafsi yake na kuinua moyo wake tena, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Pendwa msikilizaji wangu, tunaendelea na mfululizo wa somo letu vichocheo saba vya maombi yako kujibiwa. Mambo saba yanayofanya maombi yako yajibiwe na Mungu kwa urahisi. Jana tuliangalia jinsi ambavyo kumwomba Bwana mvua wakati wa masika inaweza ikafanya upokee majibu yako kwa haraka. Leo tunaingia jambo la pili. Jambo la pili litakalosaidia, litakalochochea maombi yako kujibiwa ni kuzaa matunda, ni kuzaa matunda. Imeandikwa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 na ule mstari wa 16. Neno la Bwana linasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haleluya! Hapa Kristo Yesu alianza na kueleza jinsi ambavyo Baba ni mzabibu na sisi ni matawi. Anazungumza ya kwamba moja kati ya vitu vitachochea haraka mtu maombi yake kujibiwa ni swala zima la mtu kuzaa matunda. Anasema tawi likikaa nje ya mti haliwezi kuzaa matunda, ila litanyauka na kutupwa nje. Anaeleza ya kwamba ili lolote tumwombalo Baba atupe linategemea matunda tutakayomzalia. Vile unavyozaa matunda ndivyo ambavyo una provoke muujiza wako. Haleluya! Kuna namna ambavyo unaweza ukaacha kuomba na ukafanya mambo ambayo yatafanya Mungu atume malaika wake kukusaidia kwa sababu tu umezaa matunda. Mpendwa wangu, jiulize ni matunda gani unayomzalia Bwana? Na tunaposema matunda tunamaanisha nini? Tunapozungumza habari ya kuzaa matunda, tunazungumza habari ya mambo matano kwa uchache. Jambo la kwanza, utakuwa umemzalia Mungu matunda pale ambapo umemfanya mtu mmoja aokolewe. Mtu mmoja akiokoka, unakuwa umemzalia Bwana matunda. Na Biblia inasema kuna sherehe kubwa mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Haleluya! Mwenye dhambi mmoja anapoacha dhambi kwa sababu yako, basi uwe na uhakika kuna sherehe mbinguni. Na mbinguni kukiwa na sherehe, lazima malaika wanaposherekea na mbingu zinaposherekea, haziwezi kusherekea na zikamwacha aliyesababisha sherehe akibaki vile alivyo. Ndiposa wakati malaika wanafurahi, wanaangalia kwamba wewe ndiwe mtu huyo uliyesababisha sherehe mbinguni. Uwe na uhakika ya kwamba mkono wa Bwana utakutembelea na maombi yako yatajibiwa. Kuhubiri Injili, kufanya mtu mmoja aokoke, hauwezi wewe mwenyewe. Toa sadaka yako kwa sisi tunaolihubiri neno, sisi ambao tuko mashambani kuvuna. Kwa hiyo huwezi ukavuna kwa sababu ya nafasi, kwa sababu ya mazingira yako, Lakini unaposhiriki jambo hili unamzalia Bwana matunda. Haleluya! Lakini shiriki kumzalia Bwana matunda mahali pako pa kazi. Shiriki kumzalia Bwana matunda mahali pako pa kazi. Unapofanya kazi ya kwako, watu unaofanya nao kazi wahubirie neno. Tumia simu yako, mzalie Bwana matunda kwa matendo yako, mzalie Bwana matunda. Namba moja, kumzalia Bwana matunda ni kumzalia Bwana matunda kwa njia ya kuhubiri. Namba mbili, kuimarisha wengine. Anasema mkawafundishe yote niliyowaamuru ninyi. Jambo la pili la kumzalia Bwana matunda ni kuwafundisha yote yale ambayo Bwana alitufundisha. Basi unapowafundisha wengine unamzalia Bwana matunda. Jambo la tatu ni kuwahudumia wengine katika shida zao, kuenda kuwaona yatima na wajane, kuona wenye shida, wageni wasio na lolote. Unapointervene maisha ya mtu wa namna hiyo, basi uwe na uhakika ya kwamba unamzalia Bwana matunda. Kuangalia wenye shida na kuwajali wenye shida kwenye shida zao, unamzalia Bwana matunda. Namba nne, unapojihusisha na huduma yoyote kwenye madhabahu ya Bwana, iwe kumwimbia, kumtumikia, kuimba, kufagia, kufanya kazi yoyote katika madhabahu ya Bwana, basi uwe na uhakika ya kwamba unamzalia Bwana matunda kwa karama, kwa vipawa vyako. Namba tano, unamzalia Bwana matunda unapojali maisha ya watumishi wake, unapojali maisha ya nyumba yake, iwe ni ujenzi, iwe ni kulipia ada, iwe ni kununua kitu fulani kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Kuna mtu mwingine anasema nitatoa gesi kwa mtumishi wa Mungu. Mimi mwenyewe nimejikomiti kutoa gesi kwa mtumishi mwingine wa Bwana. Nimejikomiti kuhakikisha nasimama na mtumishi mwingine wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya hivyo unamzalia Bwana matunda, na unapomzalia Bwana matunda lazima maombi yako yajibiwe kwa haraka. Kornelio aliwekeza tu kwenye eneo la kumtolea Bwana na kuhudumia wajane. Biblia inasema malaika alishuka toka mbinguni akaja na majibu ya Kornelio. Ndiko hapa nikutie moyo asubuhi ya leo. Yatosha kuomba peke yake. Sasa inuka umzalie Bwana matunda, na ukimzalia Bwana matunda, Biblia inasema ili mkimwomba Mungu lolote awapeni kwa jina lake. Wakati wa kulitia jina la Bwana, wakati wa kumwomba Mungu akujibu kwa haraka, ni wakati wa kuhakikisha ya kwamba unasimama na unatembea katika matendo, unamzalia Bwana matunda. Haleluya! Ukimzalia Bwana matunda, uwe na uhakika ya kwamba Mungu ataingilia kati kujibu maombi yako. Bwana akutendee vivyo hivyo na kuzidi. Yamkini ulikuwa unaomba peke yake na hauangalii nini cha kufanya. Unapoomba lazima uangalie unamzalia Bwana matunda gani, maana matunda yana kawaida ya kuchochea maombi yako kujibiwa. Alisema Mwokozi Yesu ya kwamba kila tunapomzalia matunda basi tunasababisha ya kwamba maombi yetu yajibiwe. Mungu wa mbinguni akubariki mtumishi wa Bwana. Mungu akufanikishe katika njia zako. Weka mkakati wa kumzalia Bwana matunda ili Bwana akutazame toka juu mbinguni na ayajibu maombi yako. Ninakubariki sawa na Zaburi ya 20 inayosema Bwana akujibu siku ya shida, jina la Bwana Mungu wa Yakobo likuinue, akuinulie msaada kutoka patakatifu pake na akupe haja ya moyo wako. Umebarikiwa uingiapo, umebarikiwa utokapo. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza ya kwamba umebarikiwa katika njia zako na kila ulifanyalo likafanikiwe. Nguvu zake aliye juu na zikakufunike kama kivuli, ukatembee katika uweza na nguvu za Mungu aliye juu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu nakubariki, Mungu nakutende mema. Mimi ni mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana, nikikutakia siku njema na kusema maana Mungu wetu ni moto ulao barikiwa.